My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Ninakukaribisha katika wiki hii, tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kushughulikia ule mfumo ambao tulikuwa tumejifunza hapo nyuma. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba, na maombi hayo yatalenga kushughulikia mfumo. Mwambie mwenzako kufunga na kuomba. Mwambie tena. Kwa tutakuwa na maombi hayo ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mtu ambaye anaona ya kwamba anapaswa kushughulikia mfumo wake wa kiuchumi, ya kwamba mfumo wake wa kiuchumi hauko vizuri. Kwa hiyo nataka kushughulikia. Na nikizungumza kuhusiana na mfumo, nakumbuka ya kwamba tuliangalia juu ya maovu yaliyobadilisha mfumo. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya kushughulikia mfumo wa kiuchumi, na nitakutangazia aina ya maombi hayo ya kufunga na kuomba, lakini tutaomba ndani ya wiki hii. Amen. Ili wiki inayokuja tunaingia kwenye nyumba za wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe ya kwamba unakaa vizuri kwenye maombi haya ambayo tunayaendea ya kushughulikia mfumo, ili tupate uhalali wa kuingia kwenye hema za wapokonyaji. Amen. Ili tunapozungumza juu ya miezi inayokuja tunazungumza na mtu mwingine kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya maombi hayo. Mwambie mwenzako jiandae. Mwambie tena, kwa sababu ukisikia habari ya kufunga na kuomba minyoo inarukaruka tumboni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unapata nafasi ya kuomba ama kujiandaa ili basi tuweze kuingia pamoja kwa ajili ya maombi hayo ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Amen. Uko tayari nikuletee neno? Nataka nizungumze kwa dakika chache tu, alafu tupate nafasi ya kuomba, alafu nikuruhusu uende mapema nyumbani. Na naamini kuna kitu pia Mungu atafanya ndani yako. Amen. Tuombe. Ninakushukuru Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa utukufu, unayetupa kushinda katika wewe, unayetupa kila itopo leo hatua mpya, hatua njema kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako aliyoko mahali hapa. Asante kwa ajili ya damu yako ya msalaba inayonena mema. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, ukatufundishe sawasawa na yote ambayo umeyakusudia kutufundisha kwa ajili ya wema wako katika jina la Yesu. Amen. Somo, kwa sababu ni zaidi ya miezi 2 tunaangalia kipengele hicho cha kiuchumi, lakini tukapita kuangalia jinsi ambavyo pia uchawi unaofanywa na watu mbalimbali na uchawi ulioko kwenye mfumo unavyoweza kuzuia kufanikiwa kwa maisha ya mtu kwenye eneo la kiuchumi. Lakini nikakuonyesha kwa nini ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kiuchumi na kwa nini Ibilisi hataki ufanikiwe kiuchumi. Lakini pia tukasogea kidogo kuangalia kama ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kiuchumi, na unapoingia kwenye maombi kitu gani ambacho kinatokezea. Tukapita kuangalia kwa habari ya vyakula kulishwa kwenye ulimwengu wa roho, na jinsi ambavyo roho mbalimbali zinaingia, na tukafanya maombi kwa ajili ya kushughulikia kwa kiasi eneo hilo. Lakini pia nikazungumza kuna maeneo mengi ambayo mtu anapoingia kwenye kuomba, haswa anapogusa eneo la kiuchumi, Ibilisi hupambana nao. Nilizungumza kwa habari ya chakula kulishwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini nikazungumza kwa habari ya kuota ndoto za zinaa zinazotokea kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu umegusa eneo la kiuchumi. Lakini pia nilizungumza kukutana na vichaa ama kuota ndoto ya kwamba unapambana na vichaa. Hiyo pia ina mahusiano kwa ajili ya kile ambacho unakiomba, haswa kitu kinachohusiana na masuala ya kiuchumi. Lakini ni pamoja na kuota ndoto unachomwa sindano au kupita kwenye hali ya kuchomwa sindano hata pasipo ndoto, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie. Nikisema ya kwamba kuchomwa sindano, sizungumzi habari ya kutokuwa ya kwenda hospitali, sizungumzi sindano za hospitali. Mfano, nilikuwa ninazungumza siku moja na mtu mmoja ambaye walienda mahali fulani kuomba, na walipokuwa wameenda kuomba kwenye hilo eneo, ghafla wakiwa katikati ya maombi wakaona wanachanjwa chale. Yaani wanaomba, ghafla anashangaa mkononi chale imetokezea, damu inatoka, lakini wameenda kuomba kwa ajili ya eneo fulani. Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho kinafanyika sio kwenye ulimwengu wa mwili, ni kwenye ulimwengu wa roho, na matokeo yanatokezea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa tafsiri nyingine, hawamuoni anayewachanja chale, lakini wanachanjwa chale. Mnanielewa nikisema hivyo? Yaani kuna mfano, kuna shamba moja watu fulani waliingia maagano kwenye hilo shamba, kwenye hilo eneo. Baba aliingia maagano ya kichawi, na alipofanya yale maagano akafa. Mama hakujua kilichokuwa kinaendelea kwenye hilo eneo. Baadaye yule mama akawa hafanyi baadhi ya vitu ambavyo baba alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa ajui ya kwamba kumbe baba aliingia agano. Baada ya yule baba kufa, ile roho ambayo ilikabidhiwa hilo eneo ikaanza kupigana na kuua watoto na kuua familia iliyoko kwenye hilo eneo. Lakini baadaye kuna kitu ambacho kilitokezea ya kwamba lile shamba ambalo walikuwa wanalo lilikuwa ni shamba la kahawa. Watu wanapoenda kwenye lile shamba, wanatuma watu kwenye lile shamba, watu wanachapwa, alafu anayewachapa hawamuoni. Kwa hiyo wanajikuta tu wanachapwa na fimbo, lakini wakiangalia nani ananichapa, hakuna. Kwa hiyo lile shamba wote wanakimbia. Kwa nini? Wanapigwa, lakini anayewapiga haonekani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanachomwa sindano, lakini anayewachoma sindano hawamuoni. Kristo Yesu atusaidie. Isipokuwa anaweza akasikia maumivu kama mtu amemchoma kitu, lakini anaangalia ile eneo, anaweza kaona ni eneo limekuwa jeusi ama tayari ni kidonda kimetokezea kwa sababu ya kuchomwa na kitu, lakini si kana kwamba amelala, sio kana kwamba ni ndoto, ni kitu ambacho kimetokea kabisa kwa jinsi ya mwili, lakini aliyefanya hivyo haonekani kwa jinsi ya mwili. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Sasa unisikilize kwa makini. Unapoingia kwenye vita ya kiuchumi, sio vita nyepesi. Sio vita nyepesi. Unapoingia kwenye vita ya kiuchumi, sio vita ambayo ni nyepesi. Na wakati mwingine unapoingia kwenye vita vya kiuchumi, unaweza ukashangaa mambo yanaweza yakawa magumu kwa majira fulani, au kwa ajili ya hivyo vitu vinavyotokea, unaweza ukashangaa unakutana na upinzani wa kushindwa kuomba, au unaweza Ukakutana na upinzani hata wa kutokuja kwenye maombi kwa sababu kuna kitu umegusa. Mfano, kuna baba amenipigia simu leo akaniambia, mtumishi, nakutana na changamoto fulani na kuna hichi kitu ambacho nimekutana nacho sikielewi, lakini kinanitesa, ya kwamba nilipoanza kuomba kwa ajili ya kushughulikia eneo fulani la kiuchumi, nikaota ndoto nimekutana na nyoka, lakini mtumishi, nyoka huyu ni kanyoka kadogo sana, akazidi hata hakana hata futi moja, ni sentimita kadhaa tu, ni kadogo sana. Lakini nilichoshangaa, hichi kinyoka kidogo sana kina vichwa saba. Huyu baba ameniambia leo kina vichwa saba. Kwa hiyo nikawa nimechukua fimbo, ni kadogo sana, nikaanza kukapiga kichwa. Kwa hiyo nikapiga kichwa cha kwanza. Kinachonishangaza, ninapompiga kichwa anakuwa mkubwa. Kwa hiyo nikamkata kichwa cha kwanza, na shangaa akawa mkubwa. Hivyo hivyo na vichwa saba, kwa hiyo vikabaki sita. Kwa hiyo nikapiga tena kile kingine, akawa mkubwa. Nikapiga tena akawa mkubwa. Kwa hiyo ikafika mahali kile kitu ambacho nilikuwa nampigia kikaanza kuwa kidogo, akiwezi kutoshea tena hata kumkandamiza kwenye kichwa. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho nazidi kumpiga, kwa kiwango hicho anakuwa mkubwa. Ghafla akawa mkubwa sana. Wakati huo nimekata vichwa sita. Kwa hiyo akawa mkubwa zaidi, na kwa kile kichwa kimoja kilichobaki akaning'ata kwenye shingo. Aliponing'ata kwenye shingo, nikapambana naye, nikafanikiwa kumkata kichwa cha mwisho, lakini mtumishi amening'ata shingoni. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kabla hajampiga alikuwa mdogo. Alipoanza kupambana naye akawa mkubwa. Kwa kiwango anazidi kumpiga ndicho kiwango ambacho anazidi kuwa mkubwa. Mwisho akamng'ata. Sasa nisikilize. Swali ambalo yamkini anajiuliza ya kwamba kwa nini nyoka amening'ata, lakini kwa nini amening'ata shingo? Hebu mwangalie jirani yako aliko nyuma. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27 ya kwamba nitaiondoa nira itoke wapi? Maana yake kama ning'ata kwenye shingo, ameshughulikia uwezo wake wa kugeuka. Mwambie tena, uwezo wa kugeuka. Rudia tena. Nikisema uwezo wa kugeuka maana yake nini? Ni pindi pale ambapo ninataka kuwa na aina fulani ya maisha, nataka kuwa na aina fulani ya kiuchumi, nataka nifungue kitu fulani, ama nataka nitoke hatua hii kwenda hatua hiyo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa maana nimekwambia ya kwamba unaweza ukaingia kwenye vita vya kiuchumi ukashangaa mambo yakawa magumu. Unavyopigana na adui, yani iko hivi. Ukiwa maandiko yanazungumza hivi ya kwamba nami nitatuma mafi mbele za maadui zako, nitawafanya maadui zako waonyeshe nini? Maungo yao. Maana yake atakachokifanya Mungu juu ya huyu mtu anaweza akafanya kama, kwa sababu kuna kitu anataka kutenda, atafanya watu wajifunue. Yani hivi, Ukiomba kidogo, kama una maadui waliojificha au kuna watu wanaokufanyia uchawi au kuna watu ambao wanamiliki nyota yako kichawi, kabla haujaomba watakuwa ni marafiki zako, sawa eh? Na wanaweza wakawa ni watu ambao watakusaidia kwa jinsi ya mwili kabisa. Una nini? Nina njaa. Anaweza akakupa hela ya kula, sawa eh? Vipi? Nimekwama na shida na shilingi 500. Anaweza akakwambia pole sana, chukua shilingi 500. Atakuwa rafiki, sawa. Utakapoingia kwenye kuomba, kwa kile kiwango ambacho unaomba, ukianza hatua ya kwanza kuomba ni kama unapiga kichwa kimoja. Unapozidi kuomba, lazima wajitambulishe, au lazima ile nguvu iliyoko ndani yao ambayo unapingana nayo ijitambulishe kwako. Badala ya kuona urafiki unaongezeka unapoomba, unashangaa uadui unaongezeka na maadui wanaongezeka kwa sababu umeomba. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana kuna masuala unapoomba unaweza ukashangaa ya kwamba unachukiwa ama usalimiwe au uitwe mchawi, uitwe fulani, au ukutane na watu wanakupinga bila sababu. Vitu vingine huna haja ya kujiuliza sana. Ndio iko hivyo ya kwamba kwa sababu nimeamua kuomba, wale watu wanaomiliki nyota lazima wapate taarifa ya kwamba tayari tunachokimiliki mtu huyo anafanya nini? Anataka. Na mtu anielewe. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 8, sura ya 30 ule mstari wa 8 anazungumza hivi. Anasema hivi: na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi. Itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi. Anasemaje? Nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako. Hebu sema, ataivunja nira yake itoke shingoni mwangu. Rudia tena. Alafu anasema wala, endelea, nitakupasua. Alafu wala wageni hawatakutumikisha tena. Sasa naomba nisikilize. Anaposema itakuwa siku ile nira yake itatoka shingoni mwako, yani hivi, huyu mtu anatumikishwa, sawa eh? Anatumikishwa labda na nani? Labda ni John, anatumikishwa labda na Ibrahim. Ibrahim yuko wapi? Ibrahim yupo Moshi, alafu John yuko hapa, sawa? Maandiko yanasema itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi. Ukiona neno Mungu anajitambulisha kuwa Bwana wa majeshi, maana yake ni swala la kivita. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kama anasema hivi Bwana wa majeshi, maana yake kuna haki ya mtoto wake ambayo imefanya nini? Imepotea au imeshikiliwa. Kwa hiyo anasema hivi, nitaivunja nira yake. Yake nani? Nani? Ibrahimu aliyoko wapi? Aliyoko Moshi. Itoke shingoni kwa nani? Kwa nani?
Hasemi hivi, nitaivunja nira yako wewe Joni ulioko hapa. Hasemi ya kwamba ataifungua nira yako wewe ulioko hapa. Anasema ya kwamba nitaenda kumfuata nani? Ibrahimu aliyoko wapi? Moshi. Nitashughulika na Ibrahimu aliyoko Moshi ili kuiondoa nira yake, sio nira yako, nira yake huyo aliyekufunga wewe ulioko hapa. Yaani wewe uko hapa, adui aliyekufunga hayuko hapa, lakini aliyekufunga yuko labda mkoa mwingine au mahali pengine, lakini kule alipo anajua kuna nira yake, kama ni lijini alilotumia ama ni pepo alilolitumia ama ni uchawi, aina ya uchawi aliotumia kukufunga hapa. Anasema ya kwamba ataishughulikia nira yake huyo itoke shingoni mwako wewe ulioko hapa. Kwa hiyo kabla ya kuja kwako ataenda kwa aliyekushika. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani hivi, mfano labda mtu anaposhughulikiwa labda kufungwa asizae kichawi, waganga wa kienyeji wanavyofanya, wanachukua limdoli, alafu yule mdoli anapewa jina kuwa ni mtoto, alafu wanafunga kamba huko kwa huyo mganga ama kwa huyo mchawi. Kwa hiyo anapofungwa kamba yule mdoli, linatamkwa neno ya kwamba fulani ndivyo hata kaa apakate, hata kaa apate mtoto, hata kaa apate hichi, kinafungwa hivyo kule. Tukiingia kwenye maombi, anachokifanya Mungu anamfuatilia kwanza aliyefunga. Kwa hiyo mganga anaenda kushughulikiwa au adui anaenda kushughulikiwa kabla wewe hujaja kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii ndio maana ukiwa unaomba, labda umeingia kwenye maombi fulani ya kupambana na maadui waliokushika, hapa ndipo inapotokezea unashangaa ya kwamba fulani akusalimii. Kwani umepigana naye? Umegombana naye wewe? Haujagombana naye. Wewe umeomba hapa ya kwamba kwa jina la Yesu aliyeshikilia maisha yangu, katika jina la Yesu kifungo kilichonifunga ninakikata. Unaomba hapa, alafu na hapo ni usiku, unaomba unaomba unaomba, kesho unaenda kazini, lijitu alikusalimia. Au unamkuta ana watu wengine wako kwenye hiyo ofisi lakini wachawi wakubwa. Yaani ukiona unajishangaa, mbona mimi sina ugomvi na fulani? Mbona mimi sina ugomvi na huyu mtu? Unamsalimia fulani za asubuhi. Unajiuliza kitu gani kimetokezea? Ameambiwa nini? Ni kitu gani kimetokezea? Kumbe ulipoomba Mungu alienda kupitisha kichapo kwa yule aliyekushikilia. Kwa hiyo ile nira inapigwa kule, alafu akishughulikiwa kule, alafu ndipo nira yako inakuja kuondolewa. Haleluya, haleluya. Sasa hapa ndipo inapotokezeaga siri. Kwa nini niombe nichelewe kupokea majibu? Sasa hii inategemea kwamba yule aliyekushikilia amekuwa ana nguvu ya namna ipi au ana nguvu kiwango gani. Wewe unayeomba hapa, ile nguvu unayoitengeneza ya kimungu ambayo Mungu atakayoitumia kwenda kuwashambulia kule, Wale maadui zako kwa kiwango cha nguvu yako. Efeso wanasema Mungu anajibu zaidi ya yale tunayoyaomba na yale ambayo tunawaza kwa kadri ya nini? Ya nguvu inayotenda kazi wapi? Sio nguvu alizonazo Mungu, no. Kinachosababisha wewe ufunguliwe kutoka kwenye nira yaliyekufunga ni nguvu ulionayo wewe ya kimungu, ambayo Mungu anaichukua hiyo nguvu yako kama mtaji wa kwenda kusababisha yule adui wako apigwe. Na kama unaomba nguvu yako, mtaji wako ni mdogo, ikienda kule, ndio maana unachelewa kupokea majibu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sasa ukiomba kule anashughulikiwa, alafu akishughulikiwa ile nira inaondoka kule. Kama ni kufunga kwa kufuli kule, Mungu anaenda kushughulikia ule uchawi wa makufuli kule. Wanashangaa amefunga makufuli, alafu ghafla yale makufuli yamefunguka. Haleluya, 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 haleluya. Anaenda kushughulikia kule, anaenda kushughulikia kule. Kuna mtu mmoja alikuwa yuko hapa, aliwahi endaga kwa mganga kwenye maisha yake huko nyuma, akafanyiwa uganga na mganga wa kwanza. Fanya uchawi, alikuwa anataka kutafuta hela kichawi, alikuwa hajaokoka, mjui Mungu ana nini. Akaenda kufanya uchawi ili awe tajiri, ikashindikana. Akaenda kwa mganga mwingine. Huyo mganga akamwambia, tatizo maisha yako wewe hayafai. Hayafai nini? Hayafai, yani tunajaribu kufanya, nimefanya uchawi lakini naona haufai yani. Akaambia labda cha kukusaidia, ngoja nitafute wengine waganga wengine. Mganga akaenda akakusanya waganga wengine wenye nguvu sana, sijui saba, alafu wakakaa wakaanza kumfanyia uchawi. Wakafanya uganga, wakafanya, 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 ikagoma. Wakamwambia wewe si wa waganga, nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya nini? Kwa hiyo kwa mganga, waganga wameshindwa. Kwa nini? Si kana kwamba uganga waliokuwa wanafanya haufanyi kazi kwenye mazingira ya kipepo. Ya huyu mtu Mungu hakumuumba awe wa huko. Kwa hiyo Mungu akaenda akaingilia huko. Ambia fanyeni sasa. Wanafanya inashindikana. Nendeni kanunue mbuzi. Akaenda siku moja akatumwa aende akatafute mbuzi wa aina fulani. Amemfikisha yule mbuzi, amemchukua mbuzi moja kwa moja akampeleka kwa mganga. Yule mbuzi amefika kwa mganga, ili amefika tu mbuzi akafa mwenyewe. Mganga akasema ifai, si unaona umeleta mbuzi amekufa mwenyewe. Huu ufai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, wana wa Israeli walipokaa kwenye nchi ya Misri walikuwa wana Mungu ndani yao. Amina. Kwa yale majira ambayo walikaa, wakati Mungu anataka kuwatoa, ilifika mahali wana wa Israeli wa Misri walikuwa wamefika mahali wanaona ni mateso kwa sababu ya uwepo wa wana wa Israeli. Kwa nini? Walikuwa wanapigwa mpaka watu wakasema, au watu watakuwa tanzi kwetu mpaka lini? Kama ni uganga ambao wale wachawi wa Farao walikuwa nao, walikuwa wanafanya uchawi sana. Na Musa naye alikuwa anafanya, anarusha fimbo inageuka inakuwa nyoka, na waganga wa Farao na wenyewe wanarusha fimbo zinakuwa nini? Zinakuwa nyoka. Wakisababisha majipu, na wana wa Nani wakipiga mavumbi, mavumbi yanageuka kuwa chawa, na wachawi wakifanya na wenyewe inatokezea. Moyo wa Farao unakuwa mgumu. Ilifika mahali wale waganga wamesimama hivi, wanashangaa majipu yanatokezea kwao, majipu tu afu linapasuka, wakakimbia. Kwa nini? Wamekimbia kufika mahali Mungu akapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Angalia walichosema, walisema huu ni mkono wa Mungu. Wachawi wakasema hii haiwezekani kusimama tena mbele yao, au watu wamekuwa kazi kwetu. Yaani wana wa Israeli wanaomba huko, alafu wanaoenda kupata shida ni wale waliowashikilia. Yaani hivi waliokuwa wamewashikilia wana wa Israeli kwenye ulimwengu wa roho walikuwa ni wazaliwa wa kwanza. Wakati Mungu anataka kuwashughulikia huko, Mungu alisema nipeni wazaliwa wenu wa kwanza wawe sadaka kwangu. Alafu wana wa Israeli waliposema Mungu tunakupa wazaliwa wote wa kwanza, angalia kilichotokezea. Mungu akaenda akawapiga wale, akawaua walioshikilia hawa. Yaani hivi ukiomba taarifa za kwanza zinaenda kwa adui wako waliokushikilia. Ndio maana kama unaogopa kuchukiwa, pole, geti liko wazi, halijafungwa, toka. Kama nyota yako imeshikiliwa na mtu na unaingia kwenye haya maombi ya kutaka maisha yangu yaachiliwe, uchumi wangu uachiliwe, lakini wakati huo huo mimi sipendi kuwa na ugomvi na mtu. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ni vizuri kuwa na amani na watu wote, lakini hujui huyu ambaye hataki amani na wewe ana madhabahu gani ndani yake. Wanataka kupendwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie taarifa zako zimefika. Mwangalie tena usoni, mwambie taarifa zako zimefika. Zimefika wapi? Kwa wale maadui walioshika. Wale ambao wamesema kwamba huyu mtu hata kaa anyanyuke, labda nisiwe nini, labda kama mimi sio mgogo. Yaani huyu hata kaa chomoke hapa, labda kama mimi sio miraba. Huyu hata kaa apate kazi, labda kama mimi sio mfipa. Sasa ukisema hivyo, kuna mtumishi mmoja alikuwa ni mchungaji mahali fulani kwenye kanisa fulani. Mungu alipotaka kuleta uamsho kwenye hilo kanisa, kuruhusu mambo ya watumishi kuja kuhubiri neno la Kristo la kweli na vitu mbalimbali, huyo mchungaji alisema, yani au watu waje kuhubiri kwenye hili kanisa, labda nife niwe nimekufa. Ikawa imeandaliwa semina, akaumwa, akiwa hospitali akaambiwa ya kwamba kuna semina imeandaliwa, kuna watumishi fulani, mtumishi fulani na fulani anakuja. Sasa hata kaa kanyage mtu hapo, labda nife. Siku hiyo hiyo akafa, na injili ikapigwa na watu wakaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna majitu yako hii ili uweze kufanikiwa, labda kama sijaaga kwetu. Sasa utashangaa Mungu anaanza na huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana kwenye masuala ya kiuchumi, wakianza kumshikia mtu kwenye mfumo wake wa kiuchumi, lazima wamnyamazishe, Hata asipige kelele, kwa sababu hiyo ni moja kati ya kanuni za siri za ulimwengu wa giza. Kama mtu ameshikiliwa nyota yake au mfumo wake wa kiuchumi, maisha yake ya kiuchumi yameshikwa, huwa analazimishwa asijiguse. Yani, hebu tusome Isaya, kitabu cha Isaya. Isaya. Ninaamini na wale wanaosema sasa tutamuonyesha ya kwamba tumeaga kwetu, na sisi tunaaga. Tunaaga. Angalia kwenye kitabu cha Isaya pale, Isaya sura ya 10. Isaya sura ya 10. Angalia kwenye mstari kuanzia wa 12. Hakuna watu ambao wana viburi kama washirikina na wachawi wao. Wana viburi, wana dharau. Wameshikilia, lakini wameshikilia maisha yako, wameshikilia uchumi wako, wameshikilia vitu vyako, lakini haitoshi. Yaani hajaridhika hata ameshikilia. Anakuona kabisa unateseka. Hajaridhika hapo na anaendelea kunyanyua nyanyua ni mdomo. Huo ni mwanzo, utajiri bado. Zamu yao imefika. Zamu yao imefika. Mwangalie jirani yako, mwambie zamu yao imefika. Mwambie tena. Tutawasomea waraka mgumu. Umefika? Mstari wa 12. Tuanzie mstari wa 12. Asema hivi: basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wa mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake. Amesemaje? 13 tusome wote. 1, 2, 3. Kwa maana amesema kwa mkono wangu, kwa maana amesema kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili. Jambo gani? Anasema nimetenda jambo hili kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeondoa mipaka ya watu, nikaziteka akiba zao, nikawaangusha waketii juu ya viti vya enzi kama afanyavyo shujaa. So unaona hiyo dharau? 14. Na mkono wangu umezitoa mali za mataifa kama katika kioto cha nini? Cha ndege. Na kama vile watu wanaokusanya mayai yaliyoachwa, ndivyo nilivyofanya dunia yote. Eka koma hapo kwanza. Angalia anapoongea kwa dharau, kama mtu anayekusanya mayai yaliyofanya nini? Yaliyoachwa. Maana yake ni nini? Yaani ninafanya nipendavyo, si ndio? Hakuna wa kunisumbua. Mayai yaliyoachwa maana yake unayookota tu, hakuna wa kunini, kwa sababu yamefanya nini? Kwa hiyo anasema ya kwamba kama mtu anayeokota mayai ambayo yameachwa, unayeokota tu, hakuna wa kukusumbua. Kwa kiburi. Angalia mbele yake anasemaje? Aliposema ya kwamba kama mayai yaliyoachwa, wala hapana Kinywa wala. Angalia mambo hayo matatu. Anasema wala hakuna aliyetikisa mabawa. Kutikisa mabawa unajua maana yake? Hebu tikisa mabawa. Mwingine anafanya hivi. Anasema ya kwamba wala hapana aliyetikisa mbao. Yaani hata hakuna mtu mwenye nguvu ya kujitetea. Yaani hata uwezo wa ukimshika kuku mkononi ili kufanya nini? Kujitetea kutoka. Anasema wala hapana aliyetikisa nini? Aliyetikisa mbao. Au hujawahi kusikia msemo huo wanazungumzaga wanawake ambao ni makahaba, ambao labda wameshika mume wa mtu kwa uchawi, anasema nimemweka wala fanya nini? Afurukuti. Ndio kutikisa mabawa. Mwangalie jirani yako, mwambie furukuta Bwana. Mwangalie usoni, mwambie furukuta. Pete anasema ya kwamba wala hakuna mwenye uwezo wa kutikisa mabawa. Yaani umekaa tu huko, uchumi wako umeshika huko tu, nyota yako imeteka huko tu. Mpendwa vipi? Nasubiri Yesu arudi ninyakuliwe. Mpendwa vipi? Duniani ni mapito tu. Wacha waninyang'anye vyote, waniachie Yesu. Anasema wala hapana mwenye kutikisa mabawa. Sema katika jina la Yesu natikisa mabawa. Sema tena katika jina la Yesu natikisa mabawa. Sema tena katika jina la Yesu natikisa mabawa. Yaani wamekunyamazisha, naomba tulia tu. Na kaa tu. Kana kwamba ni kuku ambaye amekubali, amejua saa yangu ya kuchinjwa imefika. Unamlaza hapo chini, nayo unamkuta unaweka hivi. Chinja. Alafu anasema sio kutikisa mabawa, anasema wala fanya nini? Wala kufungua kinywa. Ndio maana ni kanuni ya ulimwengu wa giza, mtu akishikwa kwenye uchumi anafungwa kinywa chake, unanyamazishwa. Vipi mpendwa, uko tayari kutoka kiuchumi? Unasema tu mdomoni, nimechoka kweli, lakini huku ndani kinywa kime, hata unayosema mdomoni sio unafiki tu ya kwamba nataka niwe tajiri, huku ndani sana we, hivi Yesu anarudi lini aninyakue? Wamefungwa vinywa, wananyamazishwa. Ya kwamba nyamaza. Unataka kuomba nini? Nyamaza. Eti unataka kupambana. Ndio maana saa nyingine unaweza ukashangaa. Saa nyingine nawaangaliaga watu wengine mpaka mtu unamhurumia, unamwangalia hapa. Hebu tuingie kwenye maombi, tushughulikie hili eneo fulani. Mtu yuko anatafuna bigiji. Mpaka unajiuliza huyu mtu haya ni njia ya kuomba. Yaani unamwangalia mtu anavyoomba mpaka unajiuliza huyu naye ni amekuja kutafuta wachumba huku au amekuja kuomba? Ni amekosa kazi nyumbani au nini? Hayuko serious, yuko na mambo yake mengine kabisa, lakini anaomba. Unamwona katika jina la Yesu, achia shetani, achia, achia pepo, pepo, pepo mbaya wewe, katika jina la Yesu. Wengine wanakuwa na simu kabisa, katika jina la Yesu. Niona mmoja anacheka kabisa, katika jina la Yesu. Anajiuliza huyu ni amelogwa ile ya mwisho kabisa au? Bwana Yesu atusaidie. Anasema ya kwamba wakanyamazishwa, wakafungwa vinywa, hawaongei.
Wako wakiongea, wanaongea hapa, wakitoka hapa, hilo swala la kwamba Mungu nataka nivuke kiuchumi, nataka nifike mahali, linaisha. Ukimkuta mtu yupo hapa, huwezi amini ndio ule utakayemkuta hapa nje. Huwezi amini. Stori zinabadilika ndani ya moyo wake mpaka nje. Sio yule tena. Kinywa cha ndani kinakuwa amenyamazishwa. Mwangalie jirani yako, mwambie usikubali kunyamazishwa. Mwangalie usoni tena, mwambie usikubali kunyamazishwa. Na watu wengi hatuvuki kwa sababu tunapojifunza hapa hauchukui. Wengine wanasikiliza hapa, tutafika kiuchumi, tutawapiga hao, zamu yao imefika. Hapa akitoka pale getini, umbea kama kawa. Akitoka pale getini, mambo mengine yote kawaida. Tukija kuzungumza habari ya maombi, tunakuja kuzungumza kesho kutwa tena. Tukija hapa hivi, juzi tuliishia wapi? Hawachukui. Maandiko yanazungumza, inakuwa ni kama mtu ambaye anajiangalia kwenye nini? Kwenye kioo. Alafu akiondoka anafanya nini? Anajisahau. Ndio maana wamama wengine wako hapa kwenye pochi zao wana vioo, maana wameshajisahau. Anasema wakafunga vinywa, wakanyamazishwa. Usikubali kunyamazishwa katika jina la Yesu. Nasema usikubali kunyamazishwa. Unapoanza vita vya kiuchumi, sawa, ibilisi atanyanyuka. Hicho kijoka kidogo kinachopambana kitakuwa kikubwa, lakini kikiwa kikubwa, wewe piga tu vichwa. Haleluya. Tu vichwa katika jina la Yesu. Alafu mwisho anasemaje? Watafunga vinywa alafu hawatalia. Hawahitaji hata msaada. Wachieni. Hawatalia. Hata kuonyesha ya kwamba jamani nina nini? Mtu akilia ni ishara ya kwamba nina maumivu fulani. Kama una mtoto mdogo labda hawezi kuongea, akang'atwa na siafu. Kuna siku moja mtoto mmoja, mama mmoja akanipigia simu, MTUMISHI, mtoto wangu analia, namnyonyesha mtoto hataki nyonya, analia tu. MTUMISHI, sijui mtoto ana shida gani. Kumbe anataka nimwombee. Nikamwombea, mwangalia ana shida gani? MTUMISHI, mtoto hana shida yoyote, anambia mvue nguo. Kuvua nguo akakuta siafu. Siafu, mtoto ameng'atwa na siafu. Kwa siafu yuko hapo. Sasa hawezi kuongea. Hawezi kusema mama siafu huyu. Mtoto mdogo. Kwa hiyo anaongea kwa kulia. Mama shtuka, siko vizuri. Mama shtuka. Mama wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Mwangalie jirani yako, mwambie basi kama hata hutaki kutikisa mabawa, si ulie. Lia. Piga kelele. Wamekunyamazisha, lia. Mungu basi aone ya kwamba huyu mtu kuna maumivu ambayo yapo. Haiwezekani tu mtu ajisikia kwamba ninachukua na kusanya mali zao, nimekusanya tu kama nakufanya shujaa, wala hakuna hata anayejali. Angalia hata amenyamaza, angalia ameridhika. My friend, tusitafute hela ya kula. Wewe kama uko hapo unatafuta hela ya kula, Mungu hajakuleta duniani utafute hela ya kula. Sawa? Bwana Yesu atusaidie. Mungu amekuleta hapa duniani, anataka uwe tajiri kwa sababu ya agano lake. Mungu anataka tumtumikie yeye. Tuhubiri injili ya siku ya mwisho. Tutahubiri injili ya siku za mwisho wakati mfalme wa Ashuru amekusanya vitu vyetu. Upo tu umenyamaza tu. Haufungui kinywa. Upo tu umetulia. Na kwa sababu umetulia, na yeye anayekula amefanya nini? Ametulia. Yeye anayetumia vitu Yako ametulia. Kwa nini? Kwa sababu na wewe umefanya nini? Umetulia. Mwangalie jirani yako, mwambie na yeye ametulia kwa sababu umetulia. Mwambie tena. Mwambie tena. Anakaa kwa starehe kwa sababu wewe umefanya nini? Umetulia. Umeridhika. Unafanya biashara yako vya kuuza nyanya ama kuuza mtumba. Unapata faida ya shilingi 5,000, chakula chako cha siku nzima ni shilingi 3,000. Unasema haleluya. Yaani Bwana amenikunia nazi mimi jamani. Silali njaa eti jamani. Silali njaa. Kuna watu wanalala njaa lakini Mungu amenikirimia. Unafikiria ni utakatifu. Mungu amenikirimia mimi. Angalau unapata hata ugali dagaa jamani. Kwa wiki ninakula wali. Tofauti na wengine kabisa. Umenyamazishwa. Mwangalie jirani yako ndio umefungwa kinywa. Anaposema umefungwa kinywa haimaanishi ya kwamba umefungwa mdomo usiongee. Hebu sema Yesu. Yesu. Kwani umefungwa mdomo? Lakini anaposema ya kwamba wamefungwa midomo, wanapewa vile vitu vidogo vidogo ambavyo vitawafanya wasinini, wasisumbue. Kwa sababu kuna watu wengine wakianza tu usumbufu katika jina la Yesu, wewe kuzimu malango ya giza, wewe Freemason, wewe umeshika uchumi wangu, achia, achia. Nashangaa umepata shilingi mdeni wako na kulipa 20,000. Hallelujah. Hey, hey. Yes. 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 Kumbe umefungwa kinywa tu. Na hivi ndivyo wengi tunaonewa. Wengi tunafanya nini? Tunaonewa hivyo. Tunanyamazishwa, na wewe ukinyamazishwa unanyamaza. Yaani ni sawa sawa. Rafiki yangu nipe mkono, sina corona. Labda hivi Ibilisi anachokifanyaga huwa anabana. Bwana sema wewe. Eh? Unasikia kabisa? Akiwa bado hivi hata sura imebadilika. Na wakati naambia nikupe mkono nilikuwa anatabasamu. Sasa akiwa amebanwa hivi ataomba, si anasikia maumivu? Ataomba katika jina la Yesu, watoto wangu hawana ada, wamerudishwa. Mungu siyelala. Mungu umesema kwenye Isaya 62 hutanyamaza wala hutatulia kwa ajili ya mimi. Mungu nionekanie katika jina la Yesu. Ibilisi achia wewe. Sasa kwa sababu umeanza kuleta usumbufu, maombi si yatafika. Sasa ili usilete, umeanza kuleta usumbufu kwenye ile kambi kule, inatolewa taarifa sasa, hey, legezeni huyo, mfungeni kinywa. Unashangaa tu, hey, umepata ada. Sasa haleluya, hapa nilipofika ni Ebeneza, Ebeneza. Umenyamazishwa. Ulikuwa unang'ang'ana Mungu akupe kampuni kubwa, umepewa kaduka cha kuuza za baiskeli. Unasema haleluya, yaani ni Bwana amenitendea, ni Bwana kabisa, ni Bwana. Sijasema ni mbaya, lakini je, wamekufunga mdomo au? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kuna kunyamazishwa. Mungu alitaka nini? Mungu alitaka uwe na nyumba yako, sawa eh? Umeanza kuomba, kung'ang'ana, kupambana, kupambana. Jirani amekupa nyumba ukae bure. Sasa haleluya, Baba, nakuja na sadaka ya shukrani, Mungu umenitendea. Na yale maombi ya kuanza kuomba nataka nyumba yangu yanafanya nini? Yanaisha. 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 Nabaki tu sasa, Mungu naomba tu kitu kingine na nini na nini. Wengi wewe kama unajiona kabisa mimi aisee wamenifunga, nyosha mkono wako juu tu. Umeanza kupiga kelele, Mungu sina usafiri, Mungu nashindwa kwenda Dubai, nataka haki yangu. Alafu hiyo Prado wenyewe anatumia mwingine ili upunguze boli. Bwana Yesu atusaidie. Sema ninakataa.
Kunyamazishwa. Nakataa kufungwa kinywa. Leo nitapiga kelele katika jina la Yesu. Leo nitapiga kelele katika jina la Yesu. Leo nitapiga kelele katika jina la Yesu. Kwa yule aliyeshikilia, leo nitapiga kelele. Kwa yule aliyenikamata, ninafurukuta kwa jina la Yesu. Ninafurukuta kwa jina la Yesu. Ninafurukuta kwa jina la Yesu. Sitamilikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa hivi ni saa 12:30. Katika jina la Yesu. Mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu, ninakataa kushikiliwa. Nitafurukuta tu, nitatoka tu hapo. Hasa kumwambia Mungu. Ukiweza kushika na sadaka yako, shika sadaka yako pia. Shika sadaka yako. Shika sadaka